Festival. Itakuwa ni burudani ya kutosha, tutakuwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo muendelee tu kutusikiliza na kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram na kupitia Clouds Media ambao wao ndio media partner ambao watakuwa wanarusha matangazo kwa ajili ya hii event. Vya Kale Dhahabu Festival itakuwa ni event ya kila mwaka, Mungu akitupa uhai, kila Disemba tukiwa tunaongeza mwaka mmoja wa uhuru wetu, basi na sisi tunakuja na vitu vyetu. Niko na mama zangu, tutakuwa tuna burudani ya kutosha sana. Siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi. Tutakuwa tunawaenzi wale wakongwe wa muziki wa taarab, nikimzungumzia marehemu Issa Matona, Bi Kidude, Bi Shakira, Nasma Hamisi Kidogo, Leila Hatib na kipenzi changu Omari Kopa. Kwa hiyo imagine tu huu usiku nikikutajia tu tunawaenzi hao watu utakuwaje? Kwa hiyo naomba tu watu wote jamani, mjue kiingilio kitakuwa ni 50,000, chakula pamoja na vinywaji baridi. Nikisema vinywaji baridi mnajua ni maji, juice, nini. Mpango mzima Coca-Cola ndio watafanya mambo yao. Na bila kusahau yale mambo yetu magumu magumu, hard liquors, sijui nini, tutakuwa na HQ, headquarter, liquor, wao watakuwa wamesimamia mpango mzima kwenye hilo swala. Kwa hiyo siku hiyo burudani zitakuwa za kutosha, vyakula, najua kuna vile vitu vyetu vya mwambao, supu ya pweza itakuwepo, urojo kidogo. Yaani sitaki kuwapa vitu vyote, lakini kutakuwa kuna mambo mazuri sana sana siku hiyo. Kabla sijawakaribisha ambao na kuwaambia ambao watatumbuiza siku hiyo, naomba tu niwaambie wanaume siku hiyo mavazi jamani. Unajua tena mambo ya pwani sio tena unakuja kwenye taarabu umevaa koti joni, sio uvai koti, unavaa zako kanzu yake moja na kikoti chako, na hayo yote au msuli kidogo, yani mambo fulani laini laini, sio magumu.
Kwa hiyo sina hata la kusema, nitakuwepo siku hiyo na tutakuwa na Mboni bega kwa bega na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitaimba nyimbo zangu zile za asili nilizotoka nazo kwetu Culture Musical Club. Ingawa na nyimbo yangu ya zamani Gwiji imepigwa huku, lakini nilipokuwa Zanzibar nilikuwa na Kandandie, Wahoi, Daktari, Huizimi zitakuwepo siku hiyo, tutaburudisha, na mkitaka baadaye tutaweza kuwapiga piga na chapuo chapuo baadaye, chapuo zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri, siku adhimu, tunaonesha taarabu na ustaarabu wake. Nadhani watakaokuja watafurahi kuanzia mavazi, chakula na sisi waimbaji wenyewe tutakuwa tuko vizuri. Atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe, ajigambe ana nini? Hata ajiremberembe, gwinji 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 amtake nani? Gwinji we usijitie kundini.
Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe ngwangwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa.
Nawakaribisheni sana. Mimi naitwa Bi Patricia Hilary, maarufu kwa nyimbo inaitwa Njiwa Peleka Salamu. Nyote mlikuwa mjazaliwa nyinyi. Kweli uongo? Kwa hiyo mimi niwaombe siku hiyo, kiukweli patakuwa pazuri pale kwenye ile sehemu, vyakula vitakuwa vingi vya asili, waimbaji wote ambao wameandaliwa ni wale wote wakali wa hii nchi. Kwa hiyo pale kila mmoja ataburudika, kuanzia mavazi yetu, tabasamu zetu, uimbaji wetu, kila mmoja atapenda. Mimi nawakaribisha wote jamani, Mlimani City sio mbali, kila mmoja asogee aone alichokiandaa Mboni.
Huyu ni Mboni Masimba kweli, ndio kaleta hili na kampuni yake. Tumuunge mkono mtoto wetu. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umweleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu maghamumu, na maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa,
Peleka salamu
kwa yule
wangu muhibu.
Msikose siku hiyo, itakuwa nzuri sana. Asanteni sana.
Kwa hiyo naomba niwashukuru sana waandishi na naomba sana support zenu na naomba sana jamani, hii vitu sio YouTube tu, na muweke kwenye Instagram page yenu. Nadhani ndio ugomvi wangu mkubwa sana, John anajua. Kwa hiyo nawashukuru sana wote kwa kuwa nasi. Kwa hiyo naomba msambaze habari, tutaendelea kusambaza habari. Kwa hiyo niseme shukran, merci.